Kwa hiyo lazima madaktari wajipe muda wa kutosha ili kumtibu na kumaliza kabisa tatizo, sio kupoa, kumaliza kabisa tatizo. Ili atakaporejea kuja kuitumikia Simba arejee akiwa ana utimamu wa 100%. Kwa hiyo hawakutaka kurush kutengeneza estimation ya kwamba atapona muda gani. Badala yake wamejipa muda wa kumtibu kikamilifu ili akirejea arejee. Inonga ni rahisi kuestimate muda kwa sababu ni kidonda. Kwa kidonda unaangalia namna ambavyo kinaendelea, namna ambavyo kinakauka, una set muda. Aishi Manula ni operation ambayo imefanyika ambapo ni rahisi vile vile kuseti muda. Lakini kwa huyu ambaye aliumia, akatibiwa, akapona, akaumia tena eneo lile lile, nahitaji muda zaidi wa madaktari kutibu ili watakapotoa muda uwe muda wa kweli na huyo mtu asirejelee tena kupata maumivu ambayo ameyapata. Kuhusiana na swala la kuweka big screen, Simba yapo maeneo ambayo tume identify Simba Fans Zone, lakini kwa sasa kuyatangaza ni mapema. Zipo logistic ambazo zinamalizikia. Kuanzia kesho tutaanza kufyatua bana, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa. Lakini yapo maeneo ambayo tayari ni ya watu ambaye ana uwezo wa kuhodhi mashabiki kwenda kuangalia boli. Hao tunawakaribisha kuanzia leo, watuambie tumkusanyie wana Simba wanapopatikana. Hali ya kikosi iko shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wako timamu, wanamzuka na wana ari ya kutosha na wana ile hamu ya kwenda kucheza mchezo huo ili waende wakatimize azma yao. Kwa hiyo kwenye hali ya kikosi iko shwari shwari kabisa. Alhaji muuliza kuhusiana na mafashfashi yale. Yale mafashfashi yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo ni moto kabisa, ukiwasha hivi ni moto kabisa ambao hauzimiki mpaka uzime na maji na vitu kama hivi. Yale ndio ambayo hayatakiwi. Haya ambayo sisi tunayazungumzia ni ule moshi ambao ukiwasha pap unatoka moshi, unaisha, shughuli imeisha, ambao hauna madhara. Na ni tofauti na ile mfano waliokuja nayo Raja ambayo waliwasha ukaingia mpaka uwanjani kwenda ku distract wachezaji. Huu ni moto ambao ukiwasha hapa hauwezi kuvuka hata zile billboards kwenda kudisturb wachezaji. Kwa hiyo ni maalum kwa ajili yetu wana Simba, kwa ajili ya kujiunguza sisi wenyewe wana Simba. Na uwanja lazima upendeze pendeze, yaani mweze mkakaa tu hivi kama mpo kwenye maombolezo. Uwanja lazima uwe na nakshi fulani. Na nakshi ndo madude kama hayo. Na nitoe rai kwa wana Simba. Hakikisha mwana Simba unakuja na kidude chako, kifashfash chako, twende tukaulipue uwanja Azam. Azam Complex unajua ni uwanja mzuri, lakini umepooza. Sasa lazima ukauchangamshe kidogo, lazima ukauwashe watu, ulipuke pale watu wafurahi, na yale madude mekundu yakiwaka kwa wingi hivi kuna raha yake fulani hivi unaipata. Na sisi ndio wataalamu wa masuala kama hayo. Msabaha anasema uwanja wa Azam Complex mbele nyuma, nani nyuma mwiko wameshautumia sana, kwa hiyo ni kama wao. Ndugu yangu, ule uwanja ni wa Azam FC. Sisi wote pale tunaomba tu. Kwa hiyo mwenye haki nayo ni Azam FC. Simba Sports Club tutakwenda pale kupata matokeo bila mashaka yoyote yale. Amecheza nani, ameutumia nani sana, wala hilo halina mashaka hata kidogo. Mnyama atakwenda Azam Complex, atakwenda kuingia hatua makundi kupitia Azam Complex. Hilo wala halina wasiwasi, na niwatoe hofu mashabiki wa Simba. Wapo ambao wana wasiwasi kwamba bana itakuwaje pale ya nini, nyuma mwiko ameshautumia sana na. Ule uwanja ni wa watu, wala sio wa nyuma mwiko. Ule uwanja ni wa Azam FC. Kwa hiyo wao watacheza Jumamosi, wakimaliza wanaondoka, tunaingia wakuu wa kazi, tunacheza, tunaingia hatua ya makundi, tunakabidhi uwanja kwa watu, tunarejea zetu nyumbani kwetu, tunasubiri Benjamin Mkapa ifunguliwe tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wala wasiwe na mashaka hata kidogo.
Nyimbo kwa watu ambao hawajasikia.
Nyimbo itakuwa ya mwisho. Goma lile kali bana.
Na mtu ana swali.
Naam, swali linasemaje officer?
Semaji bin na mpe mic.
Tumpe mic. Okay.
Asante, mimi naitwa Morris natoka Kishamba Media. Swali langu ni kwamba msimu wa 2021 matokeo yalikuwa ni favor sana kwenu juu kwenye mchezo wenu wa Jwaneng Galaxy na mashabiki wakapata hope kubwa sana ya Simba kwenda hatua ya makundi, lakini kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ikawa ni aibu kwa taifa.
Uko sahihi?
Kuelekea kwenye huu mchezo ni the same situation. Nyinyi kama klabu mmeonekana mashabiki mmewapa ile hope kwa 100% kwamba mnaenda kufuzu. Kama klabu mnautumia vipi huu mchezo kuandaa kisaikolojia mashabiki isionekane wanaenda na matokeo yao uwanjani?
Jingine ili tukibutua tumebutua yote yote.
Samahani, swali.
Eh? Eh?
Bwana samahani, nimekaa chini hapa.
Ndio.
Naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5.
Ndio.
Ahmed Ally, swali langu ni dogo sana.
Ndugu yangu, ujinga ni saa ya kwenda, sio saa ya kurudi. Yale ya Jwaneng Galaxy will never happen again kwenye maisha ya Simba Sports Club. Katu hayatokuja kutokea tena. Tunafahamu tulikosea wapi, hayatakuja kutokea tena. Kwenye football tunafahamu mambo huwa yanabadilika, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna kulla shay'in sababa, amejalia kila kitu kuwa na sababu. Simba kufungwa mchezo na Jwaneng Galaxy kulikuwa na sababu, tunazijua, wanasema nini, tumezi eradicate, tumeshazidhibiti ambazo haziwezi kujirudia tena. Kwa hiyo usitegemee Simba Sports Club akatolewa na Power Dynamos eti kwa sababu alitolewaga na Jwaneng Galaxy. Ujinga, saa ya kwenda. Huu ni muda wa kurudi Simba Sports Club, njia tunaijua, hatuwezi kupotea. Kwa hiyo sisi tunajua cha kumfanya vizuri tu Power Dynamo, yaani vizuri, wala hakuna, yaani tutamla bila chumvi. Nyi karibuni Azam Complex mje muone maajabu. Mtamshangaa yule Power Dynamo kama ndo yule alijitutumua nyumbani kwao kipindi cha kwanza. Atakuja kuikuta Simba ambayo hajawahi kuiona katika maisha yake. Atakuja kuiona Simba ya ajabu vibaya mno. Na Simba kwenye mechi kama hizi za kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, sisi tunacheza kwa niaba ya Afrika, kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, Simba tunakuwa tofauti sana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ya Jwaneng hayo yalipita, tumeshajifunza, hayatakaa jirudie tena. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani Simba tumeimprove wakati tunacheza na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo tumekuja kufuzu mara mbili tena very comfortably. Mara mwisho mwaka jana tumefuzu kwa ushindi wa kushinda mechi zote nne, haijawahi kutokea Afrika. Simba Sports Club tumefanya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu, na wana Simba wote wasikae wakaanza kukumbuka historia mbaya, kuna mazuri ambayo tumeyafanya. Bana, naulizia kuhusiana na slogan Hamza Fumo. Slogan yetu nasema unyama mwingi mpaka makundi. Ondoka nayo hiyo. Unyama mwingi mpaka makundi. La mwisho limekaa kinani, nasema wenzenu wakifuzu wanafanya sherehe. Familia zinatofautiana. Kuna familia ambayo mtoto akimaliza darasa la 7 inakuwa ni habari kubwa kwenye hiyo familia. Sherehe inakuwa kubwa kweli kweli, watu wanafurahi kweli kweli. Kamaliza la 7, asante Mungu mkubwa. Yaani mtaani pale panakuwa hapakaliki, kila mmoja ni kamaliza la 7, jamani, kamaliza la 7. Na kuna familia mtoto hata akipata degree watu hawashtuki, yaani hata kwenye graduation baba haendi, kwa sababu hayo ni maisha yake ya kawaida. Pengine mtoto wa kwanza ana degree, mama ana masters fulani huko sijui uchumi, baba sijui daktari wapi, sijui Mloganzila, alafu mtoto wa kwanza sijui ni nini anafanya fanya sijui wapi TRA huko afisa ana madegree 6. Kwa hiyo mtoto wao wa mwisho akipata hata degree, yani watu hawashtuki, baba kuna mahafali, okay endelea. Lakini wale wengine darasa 7 walifanya. Kwa hiyo hatua ya makundi kwa Simba Sports Club sio hatua ya kuifanyia sherehe. Yaani tukiingia makundi nasema alhamdulillah tunasonga mbele. Nafasi pekee ambayo Simba tunaitamani kweli kweli Ni nusu fainali. Hiyo ndio nafasi ambayo Simba Sports Club tukifuzu ndio watu wote tutakenua. Lakini makundi sijui robo fainali ni kumshukuru tu Mungu na kusonga, kwa sababu sio malengo yetu. Kwa hiyo hao wanaofanya sherehe kwa kufuzu hatua makundi ndio viwango vyao, ndio level zao. Kwa hiyo tuwaache washangilie mtoto wao kumaliza la saba. Sisi huku wa madigrii hatuna shida, kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu. Na safari hii niwaambie wale wote ambao wana makelele mengi ya kwamba Simba anashinda lakini ana furaha, anafanyaje anafanyaje, niwaambie tu ya kwamba safari hii tutacheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tukiwa hatuna furaha hivyo hivyo. Asanteni sana.
Nyimbo.
Wimbo wetu wa kushangilia kwa pamoja mrefu kidogo, lakini kile kipande cha mwisho kile ndicho ambacho tunakwenda kukifanyia kazi kwa ajili ya watu kushangilia. Wimbo unaanza nilidhani wana, alafu watu wanaitikia pale, kumbe wasi, au tuimbe kwa pamoja, asema nyo waandishi. Nitaimba na wanasimba wenzangu hiyo. Kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, wamebugi, ile unapiga mguu mmoja chini, wamebugi, wameatimba, kanyaga chini kuna moto. Sababu kanyaga chini kuna moto, watu wote tumesimama, tumeweka saluti namna hii, kanyaga. Unajua hii saluti ndo alama yetu Simba Sports. Yaani ukiona saluti ya kwanza ni askari, ya pili ni ya Simba Sports. Kwa hiyo ukiona saluti jua huyo Simba Sports, kama sio askari huyo Simba Sports. Kwa hiyo inapigwa ile kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga, dakika mbili na kanyaga chini kuna moto. Nakwambiaje, yule Power Dynamo atabaki anashangaa majukwani huko akionana anapita, Chama anaweka goli la tatu, imeishia hapo, watu hatua ya makundi. Haleluya.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.